Karibuni sana kwa channel ya Papa Jimmy na Mama Jimmy, si ni channel yako pia na familia Yetu.
Channel yetu.
Yeah. So, siku ya leo Mama Jimmy unataka ufanyeko nini?
Nataka kuendesha yako gari.
Yeah, tuko hapa kwa gari. Mama Jimmy, ona venye tunakaa. Tunakaa vizuri.
Ni wa cute.
Yeah. So, siku ya leo Mama Jimmy tunataka kufanya mazoezi ya gari kidogo tena. Kuna siku tulifanya kitambo kwa video, alafu kuna juzi juzi tumeendelea.
Nafikiri imeimprove.
Umeimprove, uko sawa. Ile siku niliogopa. Kama mjaona hiyo video enda muangalie. Hiyo siku niliogopa alifinya mafuta na nguvu. Na sasa unajua tuko na hii gari ngine, ile ngine ilikuwa inasumbua.
Ile kubwa
Ile haikukuwa poa juu ilikuwa nini? Ukikanyaga mafuta inaenda na nguvu sana. Hii at least inaenda pole pole. So, Mama Jimmy, uko excited ama unaogopa ama nini?
Niko sawa lakini niko naangalia watoto inafaa waendeshe huko. Inafaa waambie.
Kuna watoto wako wapi?
Hapa.
Wako huko juu. Ndio wale huko juu wanacheza cheza na baiskeli, lakini tumewaambia waendeshe side ya huko, sio hapa kwa driveway penye tutakuwa tunafanya mazoezi ya gari. So, alafu pia hebu mtuambie hii kamera itakuwa namna gani? Hii ni kamera nyingine mpya.
Itakuwa aje kama inashinda hiyo ingine.
Fikiri iko sawa, napenda. Mimi naipenda, sijui kama watu watapenda. Naona inatoa quality, naona nikiweka karibu na uso ina blur hapo nyuma, inakaa ime blur. Sasa nafurahia hiyo. Inatoa Mama Jimmy vizuri ama hapana?
Cute.
So, yeah, nafikiri hiyo ndio mambo ya hapa. Sisi tumetulia tulia, nimekuwa na kazi kidogo, YouTube, nini, Mama Jimmy naye amekuanga na kazi. So, saa zingine unajua hatutoi video kila saa, lakini nimefikiria leo jioni juu inafaa nifanye nini driving practice na Mama Jimmy, nimefikiria wacha nichukue video. So, naona naangalia sana watoto wako sawa.
Au watoto, Jimmy aka anafanya kitu kingine. Jimmy usifanye hivyo.
Oh, watoto kweli, hao watoto. Hao watoto usipochunga na mabaiskeli zao.
Ambia Mopo aendeshe huko.
Mapi, only drive over there for now, okay? Watoto. Sawa. Sasa uko sawa?
Unajua watoto saa zingine unaangalia, lakini unajua ni kama ungekuwa wako nje wanaendesha ungekuwa unaongea, lakini kwa sababu uko nje ukiona ukifanya kitu ya kutisha unakata.
Mawazo iko. Unataka tu kuchunga chunga sana.
Wacha hiyo, unajua watoto ni kama ukiwaambia no no utasema tu muda mrefu, lakini ukisipojali bora wako wanacheka wanapumua.
Ati bora wanacheka wanapumua. Kuna vituko. Sawa, so uko ready twende?
Sawa. Niko sawa.
Haya, leo mimi naingilia hapa kwa passenger.
Tuende. Oh, wewe ni wa hapa.
Mama Jimmy amezoea anaingianga hapa. Acha ingia hapa.
Ambia hao wahakikishe waende wakue huko.
Okay guys, make sure you don't come driving down here, okay? Just drive on the concrete there. So, kabla tuanze, pia ni vizuri kuambia yako watu nini. Mambo ya license yako, sijui kama watu wanajua. Mama Jimmy ako na license, lakini ni ya wapi?
Ni ya Kenya.
Ni ya Kenya. So, license ya hapa tunataka, kuna international license alikuja nayo na ili expire.
Nilikuja nayo pia.
Akikuwa na international license anaweza tuseme anapewa license hapa kufanya bila kufanya nini inaitwaje?
Nini kuendesha?
Kuendesha exam ya kuendesha anafanya tu ile ya kujibu maswali.
Exam unafanya lakini kuendesha.
So tunataka mimi nikienda Kenya niende nimutafutia hata hiyo license ya international tena to renew, nikirudi awe amefanyako practice nini, alafu anaenda kufanya mtihani apate license ya hapa ng'ambo.
Kabisa.
So hiyo ndo plan. So Mama Jimmy, wacha nitengeneze kamera kidogo, nataka kubadilisha lens kidogo, alafu tuendelee.
Nifinye brake.
Bas, sasa kuna ka lens fulani nimeweka hapa. Mama Jimmy, uko ready to start the car?
Sasa nafikiri nitakanyaga brake ndio ni turn on. Kisha turn on bado nakanyaga kwa brake. Nitaweka twende reverse ama
Kwanza tuende huko mbele. Hapa unajua hatufanyi mazoezi kwa barabara juu hana current license hapa ng'ambo ama international.
sasa nafikiri nitaweka drive,
Na shida hii AC inapiga kelele.
nimeweka reverse.
Weka reverse. Haya, drive.
Nimeweka drive alafu taacha kidogo brake.
Sawa.
Niweke kwa mafuta kidogo.
Chacha nitoe hii lens, naona inaharibu quality, inafaa niisafishe.
Najua pole pole tu.
Mama Jimmy, unaogopa? Unaenda 1 mile per hour jamani, hiyo ni slow.
Yes, sitaki kurisk.
Basi umepandisha tu. Enda na ujasiri. But hivi iko sawa 3, naona 3 kwanza iko sawa. So, unajua tunafanyia tu mazoezi hapa, aendelee kuzoea kutumia mafuta, brake, steering. Naona hapa tumefika wapi?
Sasa hapa tumefika hapa.
Hapa. So, aha, alafu
Lakini tutasimamia hapa kwanza. Alafu sasa tutaweka reverse. Reverse.
Kuna mazoezi mingi nilikuwa nimefanya na yeye siku ile.
Sasa reverse.
Yep.
Alafu bado ndashika tu brake. Nisungushe kabisa.
Usikate yote yote.
Alafu sasa nitaweka reverse. Nikiweka reverse, nafaa niangalie nyuma. Ni wapi tunaenda.
Hivyo. Mama Jimmy amechanuka. Pole pole tu hivyo. So tuko tunarudi huko nyuma. Hata kamera inaonyesha ndio hii.
Sitaki kuachilia sana brake.
At least inaonyesha na Mama Jimmy siku hizi ameivia.
Then nafikiri tutafika hapo. Alafu ndio tutani turudi huko. Sasa nitakanyaga.
Tutani turudi sasa side ya huku. Rudi ya huku.
Nitarudisha huku, nitakata. Then nirudishe drive.
Sasa amesharudisha drive halafu
Rudisha drive. Sasa takanyaga mafuta kidogo. Alafu tuende hivi.
kata hivyo. Yep.
Tukate.
Na hii kamera inashika poa, unakaa chonjo sana.
Kanyaga mafuta.
Kapole, anza kunyorosha sasa.
Nimekata mafuta.
Bora utapita driveway sasa.
Oh, nikasimama.
Vizuri umefinya brake. Haya, hiyo iko sawa tu. Enda nyorosha. Bas, naona iko sawa. Nyorosha iko chonjo.
Hiyo. Iko sawa. Alafu kiri guys ni hivyo.
Shika kamera. Aha. Hutaki kuendelea sana?
Rahisi.
Enda penye tunaendanga hapa kando. Kuna mahali huwa tunaenda.
Wacha nifinye brake kidogo ndio tusipite kwa nini.
Aha. So tunaendanga hapo.
Hivyo.
Haya, tosha.
Kate kabisa.
Aha.
Hivyo.
Sawa.
Then
Alafu fanye nini?
alafu sasa inafaa kurudi reverse tena.
Aha, reverse wapi?
Sasa reverse inafaa nikate, alafu nirudi reverse.
Kwanza kukata, umekata wapi kwanza?
Nimekata huku.
Inafaa wapi?
Inafaa huku. Nimechanganyikiwa, wacha nirudishe.
Aha. Iko sawa tu, haina shida, ndio maana
Inafaa nirudi huku ndio nikate niende huku. Nimerudi.
tunafanya hii mazoezi.
Najua. Niko sawa.
Lakini unaona hata huku umekuwa tu sawa, kuna kitu yenye imebidi nikukumbushe.
Sasa ndio nianze kurudi hivi pole pole, wacha kate mafuta.
Finya brake kwanza au kukata. Nafaa ukate kwanza yote. Huku.
Hivi. Nimesahau si kukata yote. Sasa guys, nitakanyaga mafuta. Bado iko reverse. Sasa reverse.
Endelea. Weka mafuta kidogo.
Mafuta kidogo ndio tusianguke kwa pond.
Yeah. Kanyagako.
Naogopa kanyaga, unajua mara ya kwanza pond iko hapo
Hii haiendi mbio.
ya reverse.
Sawa. Achilia. Endelea. Endelea. Haya, sawa. Hapo iko sawa.
So guys, nafikiri nitarudisha drive.
Alafu ona nani yako nyuma? Wanaonekana huko ni mama na mzee wako nyuma.
Wanakuja. Wanakuja.
Wako huko nyuma, sidhani kama ataonekana hapo.
Wako wanakuja.
Haya, twende sasa huko mbele. Wameenda ku take walk. Mangu na babangu. Haya, bado huko reverse ukumbuke.
Sasa nafanya niko reverse.
Nafaa utoe kwanza ndio.
So narudi drive.
Haya. Sawa.
Wacha kwanza wapite.
So tuko tunangoja mamangu na babangu wameenda huku mbele. Wako side ya huku.
Alafu ndio tuendeshe.
Huko mbele. Lakini unajua sasa tunataka kungoja at least wasonge ndio Mama Jimmy asiwakanyage, si ndio?
Yep.
Unaweza wakanyaga kweli?
Nilileta huku.
Unaweza wakanyaga kweli? Mama Jimmy hajasikiliza vizuri. Mama Jimmy, Unaweza wakanyaga kweli?
Hapana. Niko nataka kwenda.
Sawa. Hao wako sawa, wameenda.
So guys, nafikiri nataka nikuwe prepare hivi, Mungu akipenda karibuni hivi. Pate license.
Na unaonaje venye umeshika sahi?
Niko sawa we. Last time nikionyesha hata sikuwa serious. Unajua last time venye nilionyesha sikuwa serious kuuliza Baba Jimmy tena nataka kufanya. Kitangu last time, sasa hii nafikiri naanza kuwa serious.
Na unaonaje, umefurahi?
Sawa.
Mama Jimmy, unajua shida hajakuwa akisema.
Unajua kila kitu nilikuwa naambia steering, unajua kitu yenye nimefurahi ni hii. Hii mimi ilikuwa inanishindanga kabisa.
Hiyo ndio kweli ilikuwa inakusumbua sana.
Alafu mambo na reverse naye saa hii naona iko sawa.
Unajua hajasema kama tunachukua, lakini wakati nilikuwa nimewacha kuchukua, aliniambia, amefurahi, amefurahi sana. Mimi napenda Mama Jimmy akifurahi. Sawa, so mai wangi, twende.
So guys, nafikiri ni polepole tu.
Kanyaka hiyo kitu. Pole pole. Pole pole findu siwe kanyaka hii kitu twende. Weka speed. Sasa umekoma sasa kuendesha, unaweza enda speed.
Acha niende kwa speed. Acha yani ni pole pole tu najifunza pole pole alafu naanza speed.
No, Jimmy.
Anafanya?
Anakuja hapa kwa njia. Ni shame. So ni hivyo hivyo. Sawa. Utafika hapa. Alafu simama hapo.
Alafu.
Iko sawa.
Na unaona, hata uniangalie.
Sasa wacha niambie Jimmy awache. Unajua Jimmy ameona grandma na grandpa wamepita, grandpa amekuwa anakula ice cream. Sasa anafuata tu gari kama tuko tunaendesha, anaulizia ice cream.
Hapo sasa tuache tuende reverse.
Nichukue tu hapa.
Reverse nimekata yote.
Hapa penye Mama Jimmy yako vizuri.
Nimekata, acha tuende reverse. Nimekanyaga mafuta bala ni acha break. Fikiria.
Pole tu hivyo. Lakini saa umeshika. Saa umeshika huko sawa. Haya, tosha. Hiyo imetosha, unaweza penduka hapo.
Sasa nafikiri, oh, guys, nafikiri nitaweka drive. Alafu sasa nitaturn. Nafikiri sasa nitaacha mafuta.
Huyu Mama Jimmy ako sawa, nimefurahi. Unajua, uzuri wewe akili ni chap chap, wewe unashikanga vitu haraka.
So guys, saa hii nafikiri mambo iko vile iko.
Sawa, utaanza kunyorosha sasa. Ndio tusiingie kwa kichaka, si ndio?
Tusiingie kwa msitu. Yeah.
Lakini uko sawa, naona uko unafuata njia tu vizuri.
Saa hii nijaribu kuenda kombo, najaribu kunyorosha watoto nao wameenda.
Hata naona unaweza weka tu parking ama? Ama unataka tuendelee?
Nafikiri tuweke parking, si naweka tu hapa. Si inaweza face tu huku.
Unaweza songesha tu hapo yeah, inaweza face tu.
Sawa. Si lazima iface kwingine. Nafikiri guys, nitaweka parking na watoto kweli.
Aha.
Nafaa niende pole pole.
Sasa songa kiasi, enda huku kando ya driveway kabisa.
Huku kidogo. Hivi. Hivi.
Aha, alafu kate sasa, kata kabisa.
Alafu.
Yote huku.
Sawa.
Songa kidogo chini.
Hapo.
Bado kidogo. Bado. Songa tu hapo kidogo.
Nafikiri hapa iko sawa.
Nataka iende huko kidogo.
Sitaki ku.
Sawa hapo. Hapo iko sawa. Aha, alafu?
So guys, nafikiri kitu ya kwanza nitazima tu.
Bas.
Gari hivyo tu ni kama nimeshikilia brake.
Haya, sasa sisi tutaishia hapo ama?
Itaishia hapo.
Lakini tumeshukuru sana wote ambao wamewatch Mama Jimmy na sisi.
Si mnakumbuka last time akasema kanyaga hii, fanya hii.
Wakati ule nilikuwa na wasiwasi.
Sai
Unakumbuka?
Sasa hata naweza muendesha.
Nilikuwa na wasiwasi.
Naweza muendesha.
Sasa unanipepa tu rahisi.
Nafikiri sina tangu siku nimefanya mara ngapi, tatu ama?
Hata si muda. Wewe umefanya tu mara chache.
Nilifanya mara tatu. Nilifanya hiyo siku na kuna siku nimefanya na leo tu.
Oh, uko sawa, umeshika.
Sasa hii ni serious. Sasa hii.
So tunangoja nikienda Kenya tupate hiyo license yake ya international to renew.
Nafikiri siku ya kwanza ilikuwa ngumu.
Sasa unaweza enda kushika license ya hapa.
Ya hapa.
Uanze kufanya mazoezi kwa njia. Nafikiri tunataka hivyo, unajua saa hawezi fanya mazoezi kwa njia. Lakini akipata hiyo tutaanza kufanya mazoezi na yeye sasa ya kiserious.
Watu wanasema ati gari si ngumu, pikipiki ndio ngumu. Na ni ukweli, pikipiki umewahi jaribu mara ngapi kunifunza na ikanishinda kabisa. Amai jaribu.
Lakini ulishikako kidogo ama?
Eh, Hakuna.
Au kwa ishikako? Oh.
Sikuwahi fanya kitu.
Si mbaya. Si lazima kushika pikipiki.
Gari nilikuwa natumia manual huko Kenya, si
Ulikuwa na Mama Jimmy alikuwa anaendesha gari ya manual huko Kenya. Sasa hata hii ni rahisi.
Ngumu. Automatic ni kama inaweza kuwa rahisi kiasi.
Tata sangu wako huko anapita anatake walk pia. Shuu, acha niwachukue. Mama Jimmy. Sasa sisi inafaa tumalize video ya leo, si ndio? Nafikiri itaishia hapo, watoto inafaa kule saa ni jioni. Lakini tunawapenda sana. Na tumeshukuru wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe tafadhali. Alafu kuna Facebook profile yangu mpya, muende msearch Baba Jimmy Facebook. Nafikiri mkitaka mnaweza ni follow huko. Sasa imepita 1.3 thousand followers. Nimeshukuru sana wote ambao wameenda huko. So nafikiri itaishia hapo. Tunawapenda sana. Bye.
Bye.